Na mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii channel yako pendwa kabisa ya Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndiyo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, ni kuombe bonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa mwenye hakiki moja kwa moja kwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na zenye uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na mabingwa wapya wa kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Nazungumzia USM Alger ambao ndio wamelichukua kombe la shirikisho hapa barani Afrika kwa mara ya kwanza, ambao katika fainali yao walikuwa wakichuana dhidi ya klabu ya Young Africans, lakini mabingwa bwana kageuka ni kuwa USM Alger. Sasa mashabiki wengi wa Young Africans wanajiuliza, je, uongozi wa timu hiyo utachukulia hatua gani timu ya USM Alger kutokana na fujo mbalimbali ambazo walikuwa wakizifanya katika fainali hiyo ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika kipindi Young Africans wakiwa ugenini, yani katika uwanja wa Julai 5 ambapo ndio uwanja wa nyumbani wa kikosi cha USM Alger walikuwa wakiutumia dhidi ya Young Africans. Lakini mashabiki wa timu hiyo kuna fujo mbalimbali kwa kizifanya kama vile kuwasha fataki na kusababisha moshi mkubwa uwanjani, wachezaji kutoonana, na inapelekea mpaka mwamuzi wa mchezo huo alikuwa akisimamisha mara kwa mara, yani mchezo anaostopisha kwanza mpaka ile moshi uishe. Sasa hapo ndipo mjadala unapozuka. Je, Young Africans watachukua hatua gani? Kupeleka, yani watachukua hatua gani kwa USM Alger? Je, watapeleka CAF ili mradi hatua zikachukuliwe vizuri, japo haiwezi kubadilika. Tayari USM Alger ndio shakuwa mabingwa wa kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Ila mashabiki wa Young Africans wao wanasema wanataka haki tu kwa kile ambacho USM Alger walikifanya, ambapo katika mchezo wa awali ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans walitozwa fine kutokana na kitendo cha mashabiki wao mashabiki wa Yanga kuwasha fataki na kusababisha moshi kwa wachezaji na mashabiki wa timu ya USM Alger. Sasa je, Young Africans kwa upande wao na wao watachukua hatua gani kuikabili USM Alger kutokana na mashabiki wao zile fujo ambazo walikuwa wakizifanya, imepelekea mpaka kuwatoa wachezaji ile motisha ya kupambana. Kuna muda moshi unatambaa uwanjani na inafanya mpaka mchezo kusimamishwa ili mradi kupisha kwanza mpaka moshi uishe. Umeona eh? Sasa je, Young Africans watachukua hatua gani? Tusubirie na tuone, ila kwa hakika CAF wenyewe lazima wachukue hatua kabla ya Young Africans hawajapeleka malalamiko yao, kwa sababu hata wenyewe viongozi wa CAF jana walikuwepo, walikuwa wakiona zile fujo ambazo zilikuwa zikifanyika pale. Umeona? Na Young Africans katika mchezo wa kwanza walilipishwa fedha kibao kutokana na fujo ambazo zilifanywa na mashabiki wao.